Kikomo. Amen. Ukivuka eneo ambalo sio la kwako, kisheria unashtakiwa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hiyo ninazungumza habari ya mipaka. Mipaka kwa lugha nyepesi ni kikomo cha mtu kuishia au cha eneo la mtu kuishia. Sema nini? Sasa tunataka tujifunze namna gani inawezekana kwenye maisha yetu tukawa tumefungwa au tumewekewa mipaka, na kwa namna hiyo hatuwezi kuona kwa damu na nyama. Tunaendelea kutembea katika mifungo hiyo tukiamini kwamba hali hizi ni za kwetu, changamoto hizo ni za kwetu, na mateso tuliyokuwa nayo ni ya kwetu. Lakini Bwana wa vita amekusudia siku ya leo aondoe mipaka kwa maisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu, utakaponielewa neno hili siku ya leo, Bwana afungue mipaka, aivunje mipaka yako. Nasema Mungu wa vita aondoe mipaka kwenye maisha yako. Anasema hivi, kila aina ya kikomo walichokuwekea, ikiwa ni kwenye fedha au kwenye mali au kwenye uchumi au kwa watoto au amani kwenye familia, mimi nasema hivi leo hii hicho kikomo alichokuwekea kitavunjika. Aisha, kitavunjika. Anasema kitavunjika. Hicho kikomo kitavunjika. Sema amina. Kikomo ambacho walikuwekea leo hii kitavunjika, na utaona Bwana akifungua watu hapa siku leo. Sema amina tena. Kwa hiyo somo langu mimi ni kuondoa mipaka katika maisha.